Bushell alichohitaji ni akili tu itumike mpaka wanavuka mipaka ya Ujerumani kwenda kuwa huru tena. Na kila aliyekuwa anawasikiliza akaona ni bora kuungana na Bushell kujaribu bahati yake ya kuwa huru tena kuliko kukubali kuendelea kuwa mateka kwa kutojua kesho yake. Ndani ya kikao hiki kulikuwa na mfungwa mmoja wa kivita aitwaye Herbert Massey, ambaye ndani ya kambi ya Stalag Luft 3 ndiye alikuwa na cheo kikubwa kuliko wanajeshi wengine wote wa jeshi la anga la Uingereza. Herbert Massey alivutiwa pia na mchoro wa Bushell, na kwa kutumia cheo chake akapitisha mipango ya utorokaji ianze mara moja kwa kutia baraka zake kwa kuwatakia mafanikio katika utorokaji wao, sababu yeye hatahusika kwenye utorokaji. Herbert Massey alijitoa kwenye utorokaji sababu ya majeruhi aliyoyapata kwenye vita kuu ya pili ya dunia wakati anapambana na Wajerumani hadi kufikia kutekwa na kuwa mfungwa wa kivita, na hakuweza tena kutembea bila msaada wa gongo au fimbo, na kujiona atawachelewesha wenzie na hatofika mbali endapo akikomaa kutoroka. Mpaka hapo kukawa hakuna mjadala tena, ni utendaji kazi kuanza mara moja, huku wafungwa zaidi ya 600 waliunga mkono mchoro wa utorokaji kwa kujitoa kwa nguvu zao zote kuhakikisha wanafanikisha bila kujalisha wakina nani watakaofanikiwa kutoroka siku ya mwisho. Maana kwa hiyo idadi ni wengi sana, siyo rahisi wote kufanikiwa kutoroka, na hilo kila mmoja alikuwa akilijua, huku akijipa moyo mahandaki yote matatu yataisha bila kushtukiwa na kuwarahisishia angalau kila handaki watoroke watu 200 na mwishowe wote kutoka. Wakati Bushell na kamati yake ya X wanajipanga na mipango ya utorokaji, kumbe kuna wahuni wengine nao wanajipanga kutoroka kambini humo, ila katika compound tofauti na yao, na wenyewe walikuwa compound ya mashariki. Hawa wa compound ya mashariki waliokuwa wakiandaa mipango ya utorokaji walikuwa ni watatu tu, nao walijipanga kumwacha mdomo wazi Adolf Hitler na watorokaji wa mashariki na wale wa kaskazini walikuwa hawajuani kama wote wako kwenye kutoroka, sababu wako kwenye compound tofauti na ni ngumu kupata muda wa kutosha kuweza kutaarifiana suala la kutoroka. Tuangalie kwa ufupi huu utorokaji wa wanajeshi watatu kutoka compound ya mashariki, sababu ndio unahesabika kama utorokaji wa kwanza katika kambi ya Stalag Luft 3 kabla ya kuja utorokaji mkubwa sasa wa Bushell. Utorokaji huu wa kwanza ulipangwa na wanajeshi wafungwa watatu ambao wote walikuwa ni raia wa Uingereza waitwao Lieutenant Michael Codner, Lieutenant Eric Williams na Lieutenant Oliver Philpott, mapacha watatu hao. Wazo la kutoroka la majamaa hawa lilizaliwa mwezi Juni 1943, wakati upande wa kina Bushell tumeona wazo lao lilizaliwa mwezi Machi 1943. Mtu wa kwanza kuja na wazo alikuwa ni Michael Codner, ambaye wazo lilimtesa sana kichwani toka mwezi Mei na kuamua kumfuata rafiki yake aitwaye Eric Williams na kumfungukia akifikiriacho kichwani mwake. Eric Williams akapendezwa na mchoro wa Michael Codner, ingawa haukuwa umekamilika kwa 100%. Lilikuwa ni wazo lenye kutoa picha mchoro utakavyokuwa, na kubidi sasa wawili hawa wakae chini kutengeneza pamoja mchoro uliotukuka kuwawezesha kutoroka. Baada ya kujadiliana, waliona hapana, lazima tumuongeze mtu, na kuamua kumfuata rafiki yao mwingine aitwaye Oliver Philpott, ambaye walimuelezea kuhusu mchoro wao wa utorokaji ulipofikia na kupendezwa nao kwa kuona una matumaini makubwa. Oliver Philpott akaingia rasmi kwenye utorokaji huu, na ilikuwa mwezi Juni umeshaingia, na watatu hawa wakakaa chini kuboresha mchoro wao wa utorokaji ukamilike kwa 100% kwa kubadilishana mawazo ili utendaji uanze mara moja.
Wazo likakamilika na lilikuwa hivi: watengeneze kifaa kikubwa cha kuchezea mchezo wa gymnastic ambacho kitaalamu kinajulikana kama pommel horse au vaulting horse, ambacho chenyewe umbo lake linazungukwa na mbao pande zote, halafu juu yake ndio kunakuwa na kava la ngozi ambalo ndio na michezo wa gymnastic wanacheza. Kifaa hicho cha mchezo kitakuwa kikubwa kuwezesha kuingiza watu wawili, vifaa vya kuchimbia na makontena ya kubebea mchanga utakaokuwa unachimbwa kutoka ardhini ili kutengeneza handaki ambalo litawapitisha kwenda nje ya kambi na kutoroka. Kambini Stalag 3, michezo kwa wafungwa wa kivita inaruhusiwa, na watorokaji hawa wakaona watumie fursa hiyo kama fursa ya kufanikisha utorokaji wao kwa kutengeneza kifaa cha mchezo wa gymnastic kwa kutumia mbao zilizotokana na vibebea vifurushi vya Msalaba Mwekundu. Vibebea vifurushi vya Msalaba Mwekundu hivyo vilitumika kubebea vitu kama vinywaji, vifaa vya michezo kutoka nchi za wafungwa wanapotoka mpaka kambini hapo. Sasa vibebea hivyo vikishafunguliwa kutoa hivyo vitu vinakuwa havina kazi, na hao wafungwa walikuwa wakivivunja kupata mbao za kutengenezea hicho kifaa kikubwa cha mchezo wa gymnastiki. Utengenezaji wa kifaa hicho wala haukuwashtua walinzi wa Nazi, maana walijua wanatengeneza kifaa hicho mahususi kwa mchezo, na baada ya kukamilika mwezi Julai mwishoni kikawa tayari kuanza kutumika kwa ajili ya mchezo huo. Akili kubwa hapo ni kuwa kifaa hicho cha michezo kitakuwa kinatolewa nje asubuhi na kuingizwa ndani jioni kila siku, na kinapotolewa nje asubuhi kinapelekwa karibu kabisa na ukuta wa waya ambako ndiyo mpakani mwa kambi na pori. Dhumuni hapo ni uchimbaji wa handaki usiwe mrefu sana kutoka kwenye kambi kwenda nje ya kambi, maana utawala wa Nazi uliweka vijumba vya kulala wafungwa mbali na kuta za waya wa kambi ili kuongeza ugumu wa kuchimba handaki refu litakaloweza kuwatoa mpaka nje. Kuongezeka kwa umbali unapelekea handaki kuchukua siku nyingi zaidi kuchimbwa na kutoa mchanga mwingi zaidi ambao utapelekea mpaka kukamatwa kirahisi, ila umbali ukiwa mdogo, uchimbaji unachukua muda mfupi na hutatoa mchanga mwingi, na uwezekano wa kufanikiwa kumaliza kuchimba unakuwa mkubwa zaidi. Baada ya kukamilika kwa kifaa hicho cha mchezo mwezi Agosti, rasmi kifaa hicho kikaanza kutumika kwa wanajeshi wanaopenda mchezo wa gymnastic kwa kucheza juu yake, huku ndani ya kifaa wanajeshi wawili kati ya watatu wanafanya uchimbaji wa handaki. Ilikuwa wanabadilishana hao watatu kila siku, na siku nyingine ilikuwa anaingia mmoja kuchimba, hivyo hivyo kwa kupokezana, huku wenzao wanacheza mchezo wa gymnastic juu ya hicho kifaa, na walinzi wanaona kuna mchezo tu bila kutambua kuwa kuna handaki linachimbwa. Inapofika jioni, wakati kifaa hicho kinaingizwa ndani, pale kwenye tobo panawekwa ubao, halafu mchanga ule wa juu unarudishiwa kufunika ule ubao vizuri ili walinzi wasistuke kuna tobo pale, na ikawa hivyo kila siku jioni. Suala la uwepo wa kifaa cha seismographs ambacho kazi yake ni kuhisi mitetemo ya uchimbaji wowote ndani ya kambi ulitatuliwa na kifaa hicho cha michezo. Ni hivi, wakati wao wanachimba ndani, huku nje wafungwa wanacheza mchezo wa gymnastiki kwenye kifaa hicho na kupelekea kifaa hicho kutingishika muda wote kama inavyofahamika mchezo wa gymnastiki unavyochezwa. Sasa kifaa hicho kinavyotingishika, seismograph kinakuwa kinashindwa kutofautisha mitetemo ya kifaa cha mchezo na uchimbaji unaoendelea ndani ya kifaa hicho, na kupelekea seismograph kusoma mitetemo ya kifaa hicho na walinzi wa Nazi kupotezea, wakijua ni mitikisiko ya kifaa hicho cha michezo. Kwa hiyo hapo wanavyocheza juu ya hicho kifaa kina meza ile mitetemo ya uchimbaji wa handaki. Kwa hiyo suala la seismograph likawa limetatuliwa na kifaa hicho cha mchezo, na baada ya miezi mitatu handaki lao likawa limekamilika vizuri kwa kutokea upande wa pili ambako ni porini, kwa kuweza kutoroka na kupotea nchini Ujerumani. Suala la mchanga uliokuwa unachimbwa kutoka chini ambao ulikuwa ukiwekwa kwenye mifuko maalumu na mchimbaji, baadaye ulikuwa ukipelekwa juu ya dari la kantini ya kambi kwa ajili ya kukaushwa ili kuondoa ule unyevunyevu na mchanga wa chini ufanane na mchanga wa juu wa kambini hapo. Baada ya zoezi hilo kukamilika, mchanga huo wanaenda kuusambaza nje ya kambi, na yote haya yanafanywa kimakini sana ili wasije wakashtukiwa na walinzi wa Nazi ambao nao walikuwa makini wakiwalinda wafungwa wa kivita wasije wakacheza rafu yoyote. Nguvu kazi ilikuwa ndogo ya watu watatu tu, ila walitumia muda mfupi wa miezi mitatu kwa sababu ya kifaa chao cha mchezo kukiweka karibu na uzio wa kambi ili wasichimbe handaki refu kutokea upande wa pili ambalo lingechukua muda mrefu na kuweza kushtukiwa. Kwenye kuingia handaki lao walitengeneza mbao kuzunguka mlango wa kuingilia ili handaki lisije likaporomoka, na asilimia kubwa ya handaki lilichimbwa na vifaa duni kama bakuli la kuwekea mboga. Mwishoni ndio walipata kijembe kidogo cha chuma kumalizia handaki. Handaki lilikuwa na urefu wa mita 30 na baada ya kukamilika watorokaji hao wakapanga tarehe 19 Oktoba 1943 iwe siku yao ya kutoroka jioni yake, wakati kifaa cha gymnastic kinatakiwa kurudishwa ndani kama ilivyo kawaida. Siku hiyo ya utorokaji hakukuwa na haja tena ya kuingiza vifaa vya uchimbaji wala mifuko. Ni walijiminya wenyewe watatu kujilazimisha kinguvu kuingia ndani ya kifaa cha gymnastic ili watoroke. Na siku hiyo kifaa hicho kilicheleweshwa kutoka ili wasikae sana ndani yake wakiwa wamebanana hivyo hivyo. Wafungwa wa kivita wenzao kama kawaida walitoa hicho kifaa huku wenzao wakiwa ndani yake na kuanza kucheza mchezo huo wa gymnastic mpaka kufika mida ya jioni, ambao ndio muda wa kuingia makambini na kukiingiza kifaa cha mchezo. Majamaa wakawa tayari wameshazama handakini na kurudisha vizuri ubao kwa juu ambao ulikuwa umeshawekewa mchanga juu yake, ili ukishaziba pale tundu ubao usionekane zaidi ya mchanga wa juu yake. Haraka wakatokea upande wa pili wa kambi porini na kuchungulia walinzi wako umbali gani ili wasije wakawaona kwa mbali, pamoja na wale walinzi wanaozunguka nje ya uzio wa kambi. Na baada ya kuona hali ya hewa ni nzuri, wakatoka kwenye tundu la kutokea na kuanza safari ya kuutafuta uhuru wao. Mchoro wao ulikuwa kila mmoja apotee na njia yake, wasiongozane, ila makutanio yawe nchini Sweden. Na wakaagana huku wakitakiana heri, na kila mmoja akatembea na njia yake, huku akiwa na ramani pamoja na pasipoti walizozifoji kwa ajili ya kuwasaidia kusafiri kirahisi nje ya mipaka ya Poland. Williams na Kodna walitorokea nchini Poland kwa usafiri wa meli wakitokea jijini Stettin na kufika jijini Stockholm nchini Sweden, na Philpott yeye alitokea jijini Danzig kwa njia ya treni kufika mpaka jijini Stockholm. Huku nyuma walinzi wa Nazi walikuja kugundua kuna wafungwa watatu wa kivita wametoroka baada ya muda wa usiku wa kuhesabu wafungwa na kukuta compound ya mashariki imepungua wafungwa wa kivita watatu, na baada ya kuhoji wafungwa wenzao wakagundua kuwa wametoroka na kuona pia njia walioitumia kutorokea, na msako wa kuwatafuta ukaanza. Msako huo haukuzaa matunda, kwani watorokaji waliwazidi kete kwa kufika mbali na kufanya kuweka rekodi ya kuwa wafungwa wa kwanza kutoroka na kufanikiwa bila kukamatwa ndani ya kambi ya Stalag Luft 3. Watorokaji wakiwa Stockholm, Sweden, kupitia ubalozi wa Uingereza walisafirishwa kurudi nyumbani huku wakitambulika kama mashujaa walioweza kutoroka kwenye kambi ngumu ya Nazi, na waliendelea na majukumu yao ya kijeshi baada ya kufika nchini Uingereza, maana vita kuu ya pili ya dunia ilikuwa ikiendelea na kushika kasi. Kesho yake asubuhi, uongozi wa Nazi ulipiga mkwara mkali kuhusu jaribio la utorokaji lililotendeka jana na kuahidi watawakamata na kuwafanya mfano, ingawa ndiyo hivyo hawakufanikiwa kuwakamata, na ulinzi ndani ya kambi hiyo ukaongezeka maradufu, na wale waliosaidia wenzao kutoroka kwa kujifanya wanacheza mchezo wa gymnastic pamoja na kuwabeba kwenye kifaa hicho wakiwa ndani walihamishwa kambi na adhabu ya mateso iliwakumba, lakini hawakuuawa. Utorokaji huu wa kwanza kwa kiasi uliathiri mipango endelevu ya kina Bushell, ambao wenyewe walikuwa zao compound tofauti na wale waliofanikiwa kutoroka, kwani baadhi ya wafungwa waliounga mkono utorokaji walianza kuogopa namna ulinzi ulivyoimarishwa zaidi kwa kila saa, ukaguzi usioisha pamoja na kuhesabiwa bila ratiba kama mwanzo. Ni muda wote tu kengele inapigwa na kuanza kuhesabiwa. Haya mabadiliko yalimchanganya pia Bushell kwenye mchoro wake ambao aliuandaa kwa kuzingatia ratiba za zamani za ulinzi ndani ya kambi, kama muda wa kuhesabiwa ni saa ngapi na mara ngapi kwa siku, siku ya ukaguzi ni lini, ratiba za wafungwa wa kivita ndani ya kambi na kadhalika. Ila mambo yalibadilika baada tu ya ule utorokaji. Ila hapo hapo utorokaji wa wenzao kufanikiwa kwa 100% iliwatia moyo wao kuwa kumbe inawezekana. Ishu ni kujipanga vizuri kwa kusuka mchoro uliotukuka na utekelezaji makini kama wa hao wenzao walivyosugua vichwa na mwishowe matunda kuonekana. Ikumbukwe wakati wa utorokaji wa kwanza unafanikiwa, huku nyuma utekelezaji wa mipango ya mchoro wa kina Bushell unaendelea. Ndiyo maana mabadiliko ya ratiba za kambini zilimchanganya sana Bushell kwa kuona wanaenda kuumbuka. Turudi sasa Machi 1943 kuona utorokaji mkubwa wa Bushell. Kwa mujibu wa mchoro wa Bushell, handaki Tom litaanza kuchimbwa kwenye kona ya giza ndani ya kijumba namba 123 ambacho wanalala wafungwa wa kivita, huku sehemu hiyo ya handaki linapoanzia kunafuata jiko kubwa la kuchomea kuni. Handaki la Tom kutoka hapo kijumba namba 123 litachimbwa kuelekea magharibi mwake na kuishia kwenye msitu, na handaki Dick litaanzia kuchimbwa kwenye kijumba namba 122 ndani ya choo, sehemu ya maji yanapotiririka kuchujwa baada ya kutumika chooni ili yaende kwenye makaro. Mwelekeo wake kama handaki Tom litaelekea magharibi msituni, ambako ndio watatorokea wale watakaofanikiwa kupitia handakini humo. Handaki la mwisho Harry litaanzia kijumba namba 104 na kupita chini ya jengo la utawala wa Nazi kambini hapo. Mlango wake wa kuingilia handakini humo utaanzia jikoni. Kulikuwa na jiko la kupikia, sasa chini yake ndiye kulipangwa mlango wa handaki Harry uanzie hapo kuelekea kaskazini mwa kambi mpaka kufikia msituni na kutorokea huko. Baada ya Bushell kutoa mwongozo wa kila handaki litakapoanzia na kuishia, akaanza kugawa makundi. Kundi la kwanza lilipangiwa kutafuta vifaa vya uchimbaji, ramani kwa ajili ya kusaidia utorokaji, ratiba za treni, mabasi na meli kutokea nchini Poland. Ingawa hii ya ratiba ilifanyika mwishoni mwa kuelekea utorokaji na kufoji hati za kusafiri kwa kila atakayetegemewa kutoroka. Hivi vitu kundi la kwanza lilitakiwa kucheza na akili za walinzi wa Nazi bila kujijua wanatumika kusaidia utorokaji kwa kuwahonga vitu vidogo au kuwashawishi kwa maneno wakubali kuwasaidia upatikanaji wa vitu walivyoagizwa na Bushell vipatikane kusaidia utorokaji. Walinzi wa Nazi walikuwa wakipenda sana sigara na chocolate. Ukiwapa hizo halafu ukataka kitu ambacho wao watakiona hakina athari ya kuwaharibia kazi yao, basi umewanasa. Lazima wakusaidie, na vitu hivyo kama sigara vilikuwa vikiletwa kwa wafungwa wa kivita na Msalaba Mwekundu. Kundi la pili walipangiwa kupatikane nguo za utorokaji ambazo ni za kiraia, mifuko maalumu ya kuwekea michanga ambayo itakuwa inachimbwa chini ya ardhi, na mifuko hiyo ilitegemewa kutengenezwa kwa vitambaa ili iweze kuhimili michanga mingi itokayo chini kwenye mahandaki. Hawa nguo hizo pamoja na mifuko walikuwa wakitengeneza wenyewe kwa sindano na uzi, ingawa walikuwa na changamoto ya idadi ya watu ni wengi, ila walibidi wawe wepesi kwenye kushona kuendana na muda. Pale uchimbaji utakapokuwa umekamilika, basi nao wawe wamemaliza. Nguo na mifuko ilitegemewa kutoka kwenye mablanketi, mapazia na kadhalika ambayo yanapatikana kambini, ndio wanayabuni kuyabadilisha yawe nguo za kiraia, na inapohitajika zaidi vitambaa, basi walikuwa wakiwasiliana na kundi la kwanza waweze kuwalaghai walinzi wa Nazi, wawapatie mablanketi, mapazia au vitambaa vyovyote vilivyokuwa majumbani mwao. Kundi la pili lilihusisha watu wenye uzoefu au uwezo wa kushona ili kukimbiza ushonaji. Ni wachache ambao walijifunzia ushonaji katika mpango huu wa utorokaji. Kundi la tatu lilipewa kazi ya kudili na usambazaji, uchekechaji na ubebaji wa mchanga unaochimbwa ardhini.
Michanga iliyotoka ardhini ilikuwa mingi sana, ndiyo maana kulihitajika kitengo maalumu cha mchanga, na walikuwa wakijulikana kwa jina la utani Penguin, kwa sababu kundi la pili la washonaji waliziongeza ukubwa suruali zao mahususi kwa ajili ya usambazaji wa mchanga. Moja ya akili iliyobuniwa na kundi la tatu ilikuwa kupanuliwa kwa sare zao za kifungwa ili kuweza kubeba mifuko ya michanga ndani yake, na wakifika sehemu husika wanaifungua taratibu na kuanza kumwagika huku wakitembea ili mchanga usambae ardhini. Moja ya kundi lililokuwa na watu wengi lilikuwa ni hili, zaidi ya watu 200. Wao wanakadiriwa kufanya mizunguko 25,000 ya kumwaga michanga nje ardhini baada ya kuchekecha ubadilike huu unafanana na mchanga wa juu ya ardhi. Kundi la nne walikuwa ni wachimbaji wa mahandaki hayo matatu. Nako kulikuwa na watu wengi, sababu ndiyo kwenye kiini cha utorokaji, na tegemeo la wote na umakini ulikuwa wa hali ya juu kuhakikisha hawastukiwi. Ikumbukwe kuna handaki hapo linapita kwenye ofisi za Nazi, kwa hiyo umakini ndiyo kila kitu kwa kila hatua. Kundi hili pia lilikuwa likitegemea kundi la kwanza katika utafutaji wa mbao za kushikilia mahandaki, maana yalikuwa ni marefu sana, bila kuwa na vishikizio pembezoni ni rahisi kuporomoka huko chini na kuwadhuru wao wenyewe kwa kufukiwa na michanga au kustukiwa kwa mshindo mkubwa wa maporomoko ya michanga. Kundi la tano lilikuwa na kazi ya kudili na kifaa cha seismograph kuhakikisha mitetemo ichimbwayo chini haisomwi na kifaa hicho ambacho kiliwekwa huko chini mahususi kwa ajili ya kuzuia utorokaji wa aina hii. Hapa ndiyo kulikuwa na kazi ya ziada kwa kundi hili la tano, na kuliwekwa watu wachache wenye uweledi mkubwa, maana kulihitajika akili nyingi, nguvu kidogo, tofauti na makundi mengine. Lakini kwa sababu walijidhatiti, hakuna lishindikanalo chini ya jua. Nafasi yake kwa idadi ya kundi la wachimbaji. Vifaa vilivyochongwa vilikuwa vingi zaidi, pamoja na kutumia vifaa vya kulia chakula kama sahani ngumu, mabakuli, vijiko, chochote kinachoweza kusaidia kuparuza ardhi ili mchanga utoke. Na uduni wa vifaa ulichangia utorokaji kuchukua muda mrefu, hasa katika uchimbaji. Kundi la kwanza kuanza kazi yake hii waligundua kuna walinzi wa Nazi hawakuwa wanapenda kabisa utawala wa Adolf. Sema ndiyo hivyo, watafanyaje? Na wao wako kazini, na kumpinga mtu kama Adolf ni kujitakia kifo wazi wazi. Kundi la kwanza likawa linakusanya zana za uchimbaji pamoja na kuchonga mbao ngumu kutengeneza muundo wa vifaa vya uchimbaji, na kulikuwa na umakini wa hali ya juu kwa kujipanga vizuri, kama wengine kusambaa nje kwa ajili ya kuwastua wenzao kama walinzi wa Nazi watakuwa wanakuja ndani mwa vyumba, ili wastuane na kuacha hiyo kazi mara moja. Kila kifaa kilichokuwa kikikamilika kilikuwa kikifichwa darini, ambako ni nadra kwa mlinzi wa Nazi kupanda kupakagua, sababu ya giza totoro, kujaa kwa uchafu na uwepo wa wanyama wasumbufu kama popo, panya, mende na kadhalika. Baada ya moja ya kazi ya utafutaji na utengenezaji wa vifaa kukamilika, vilikabidhiwa kwa kundi la wachimbaji ili nao waanze kazi, huku utengenezaji na utafutwaji wa vifaa ukiendelea na kundi la ushonaji nalo likiendelea, ili kupatikane kwanza mifuko ya kubebea michanga pamoja na kupanua suruali za kundi la wabebaji wa michanga. Makundi ya ushonaji na utengenezaji vifaa ndiyo makundi ya kwanza kuanza kazi, sababu makundi mengine matatu yaliyobakia yanategemea kazi za makundi haya ili nayo yaendeleze mipango ya utorokaji kukamilika. Vipimo kwa kundi la wachimbaji mahandaki ilikuwa mahandaki yaende chini umbali wa mita 9 na duara mlango wa kupitia wafungwa wa kivita pamoja na duara mlango wa kutokea upande wa pili ilitakiwa iwe na mita 0.6. Baada ya vipimo kuwa wazi kwa wahusika wa uchimbaji, ikawa muda wa kundi la kuzuia kifaa cha seismograph kuingia kazini ili kuruhusu wachimbaji waanze kazi yao mara moja. Na hapa ulikuwa mtihani wa kwanza kutakiwa kutatuliwa. Ndani ya kambi ya Stalag Luft 3 Kulikuwa na chumba maalumu ambacho kilikuwa na wanajeshi wa Nazi ambao masaa 24 walikuwa na kazi ya kuvaa visikizio, headphones, ambazo zenyewe ndio zilikuwa zikisafirisha mitetemo yote ndani ya kambi. Mitetemo hiyo ilikuwa ikisafirishwa na kipaza sauti kilichokuwa kimefungwa kwenye seismograph, na kifaa hiki kilikuwa na uwezo wa kutoa mpaka mwelekeo pamoja na nguvu ya mitetemo hiyo. Ndiyo maana inakuwa rahisi kukamatwa mara moja pale uchimbaji unapoanza bila kucheza na seismograph. Bushell alipanga kuwa kifaa cha seismograph kizuiliwe kisisome mitetemo yao ya uchimbaji, na ugumu ni vipi kitazuiliwa? Kulikuwepo na mawazo tofauti yaliyoletwa na kundi la tano, akiwemo Bushell mwenyewe ambaye alikuwa katika kila kundi, sababu ndiye mastermind wa utorokaji huu, Mr. Professor. Katika mawazo mengi yaliyoletwa, wazo moja lilikubaliwa na wote katika kundi namba 5, na wazo lenyewe lilikuja baada ya wataalamu ndani ya kundi hilo kugundua kuwa seismograph ilikuwa haiwezi kuhisi mitetemo endapo mahandaki yakaenda chini sana, na kwa umbali waliokubaliana na kundi la wachimbaji mahandaki ya chimbwe, basi wanakuwa wamekwepa eneo ambalo seismograph vipaza sauti vyake vilisimikwa. Ishu hapo mezani ikawa ni namna ya kudili na uchimbaji mwanzoni. Mwanzoni mwa uchimbaji kulikubalika itumike njia ya kuimba nyimbo za kwata, zile za kijeshi, huku wakipiga kwata ili kwa nguvu, ili kutengeneza mshindo wa nguvu wakati wenzao wanachimba, ili vipaza sauti vya seismograph vichukue ile sauti ya kwata zao kwa kufunika sauti ya mshindo wa uchimbaji. Kwenye kila handaki lilipokuwa linaanza, basi ndiyo ilitumika hivi, na njia hii ilikuwa na hatari, sababu hapo vipaza sauti vikiweza kuchukua sauti ya uchimbaji, basi imekula kwao. Ila ndiyo njia angalau ilionekana afadhali kuliko nyingine, kama kukata nyaya za vipaza sauti, kuharibu seismograph na kadhalika. Baada ya njia hiyo kubuniwa, kazi ya uchimbaji ilianza, na wafungwa wengine wa kivita nao wakaanza kupiga kwata, na walinzi wa Nazi wakawa wanawaangalia na kuwacheka kwa kuwaona kama ni wenda wazimu, majuha, watu ambao wamechanganyikiwa kwa kujifanya wanakumbukia jeshini kwao. Kumbe wenzao wanaendelea na uchimbaji wa mwanzoni, kuvuka eneo linalohisiwa mitetemo kwa kufungwa vipaza sauti. Imeandaliwa na Comrade Sabor anayepatikana Instagram katika ukurasa wa Ijue Historia. Mimi ni msimulizi wako, naitwa Rashid Malekela Mfekenyuzi.